Leo unaondoka na nini? Leo sote tuondoke kwamba tupo katika mwezi wa Ramadhani, tupo katika saumu ya lazima ambayo inakuja especially katika mwezi wa Ramadhani tu. Saumu hiyo anachokitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tufunge, na inapoondoka Ramadhani ituachie athari, na athari anayoikusudia Mwenyezi Mungu kwetu ni takwa. Hicho ndio tunajifundisha leo, na kwa vile leo wengi hapa nadhani ni mwezi 18 Ramadhani, ndio zimebaki ngapi? 11 kwa 10 ni wiki moja tu, ni wiki moja tu, siku 11 ikiwa tunafunga 29, 12 ikiwa nukmilul iddata 30, tunakamilisha siku 30. Ukitizama ni takriban wiki moja tu. Tunatakiwa kuanzia sasa tujione kwamba tumevuna kitu katika Ramadhani yetu, nacho ni kile kilichokusudiwa. Nini? Takwa, si kingine, si kingine. Kwa hiyo kila mmoja fali yatasaal an nafsi, ajiulize anayo takwa. Ramadhani enda zake, tayari tushafika katika malengo. Na hii ndio desturi hata mfanya biashara. Anafanya biashara kajiwekea malengo, baada ya miaka mitatu nitafika hapa. Anakaribia miaka mitatu aanze kujipekua, nimefika pale. Hata wenzetu wanasiasa wana malengo yao ya kuingia katika siasa. Awamu hii nataka niwafikishe wapiga kura wangu hapa. Awamu ijayo wakinichagua tena niwafikishe hapa. Anajikagua, wamefika watu wa Mkuranga pale nilipotaka. Na hilo sharti liwe mapema kabla ile ya siku ya mwisho. Isiwe siku ya mwisho ndio wakati unakwenda kwenye mwisho unaitafuta ile kheri iliyokupeleka. Kweli mimi nafunga ili nipate takwa, nishaipata. Hakuna atakayekuuliza, jiulize wewe mwenyewe Sheikh Jafar. Ndio tukajaribu sasa kuimodify, naongea kizungu kidogo, kuielezea na kuiweka wazi na kuisifia hiyo takwa ni nini. La'allakum tattaqun. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kituo chake lazima kiwe cha kutikisa hivi. Sasa umefika hiyo katika la'allakum tattaqun. Umeona Mungu anapo la'allakum la'allakum tattaqwa inaanza kuonekana kwa Sheikh Jafar, takwa hiyo. Asante, umeshapata takwa. La'allakum tattaqun, umefika. Na takwa ni vitu vinne. Vitu vingapi? Cha kwanza alkhawfu min aljalil, takwa ikuchumishe kumuogopa Mungu. Na tukajaribu kutoa mfano wa shule. Mimi nimesoma Uhuru Mchanganyiko hapa, nimesoma primary Uhuru Mchanganyiko. Tulikuwa na mwalimu pale sisi anaitwa Mwakatobe, mnoko hujapata kuona. Yaani mtu akitaka kuwaondoa kwenye mudi, mnacheza mpira hivi mnapiga dandana, aseme Mwakatobe. Hizo mbio zake hujapata kuona. Umeelewa na? Katika miaka ya sabini sabini umefikia hapo kusikia Allah. Angalia hawa watu wa tarika hawa, Shadhili, Qadiria, Dandarawia, Alawia, wanarudia sana ili neno Allah, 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 Allah. Shadhuli mpaka hodi, mtu apige hodi hodi hodi, Allah Allah, ndio anabisha hodi kuingia ndani. Yaani anakutayarisha wewe uliokuwa ndani Kae so attention kizungu unakuwaje? Allah. Na wewe unajibu Allah. Shadhili, nenda Shadhili. Alawia wao mpaka katika maneno Allah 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 Allah. Inarudiwa hiyo Allah si mara ngapi? Ya Samia du'a rijala kulli mahzun waqfi kull albaliya. Allah wale kadiria ndio Allah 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 mpaka unaona vile ni Allah Allah Allah, yani kutia watu wajal katika nafsi zao. Kama hujui nifuate nikufahamishe. Je, wanakoa hawakooi kwa sababu hakuna mwenye TB pale wala hakuna alopaliwa. Hakuna mwenye TB. Mtu anakuwa tu ana TB au kanywa maji amekwenda katika mshipa wa pumzi ndio kukoa mbali na ile kitu kingine. Rudi, kuna vitu vinaitwa ismu fi'li, imegawanyika namna mbili. Kuna ismu fi'li murtajal na kuna ismu fi'li manqul. Iko katika nafasi tatu: ismu fi'li madhi, ismu fi'li mudhari, ismu fi'li amri. Sharti uende darasani basi, ndio imekwenda wale mpaka wanabaki katika ismu fi'li ni Allah. Mungu atujalie. Nini wanatafuta? Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Innamal mu'minuna, waumini wa kweli, alladhina ni wale ambao idha dhukira Allah, anapotajwa Mwenyezi Mungu mbele yao, wajilat qulubuhum, huogopa nyoyo zao. Wa idha tuliyat alaihim ayatu, na zinaposomwa aya zake Mungu, zadatuhum, wakisikia Qur'ani inawazidishia imani. Hata hii alhamdulillah kila siku, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, uzidi kitu katika imani yako. Ukiongeza arrahmanir rahim, unapanda tena temperature katika imani. Maliki yaumiddin, unapata kitu. Ukiona hivyo vitu havikufikishi baada ya kufunga, yani humwogopi Mungu na ikisoma Qur'ani uzidi imani, bado hujafikia katika mustawa tarajiwa wa saumu. Mungu atuhifadhi. Darasa nyepesi kabisa, yani kwa chuo kikuu. Darasa nyepesi. Jitizame. Cha pili, wal amalu bitanzil, kuishi kwa mujibu wa Qur'ani na hadithi za Mtume Muhammad. Jana tulisoma tafsiri hapa, wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam wanaambiwa wadhkurna ma yutla alaykunna fi buyutikunna min alayati wal hikma. Someni, jikumbusheni kwa yale yanayosomwa na mume wenu ambaye ni Mtume, Qur'ani na hikma zake. Maana yake ishini kwa mujibu wa Qur'ani anaoteremshiwa mume wenu na kwa mujibu wa maneno ya mume wenu. Sisi tuishi kwa mujibu wa Qur'ani anaoteremshiwa mtume wetu na maneno yake mtume. Kuanzia sasa Ramadhani ya mwaka huu ikufikishe hapo kwamba unachokifanya kimeruhusiwa na Qur'ani, ulichokiacha kimekatazwa na Qur'ani. Unachokifanya kimeruhusiwa na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, unachokiacha kimekatazwa na hadithi za Mtume. Simple like that. Wala sio tabu. Unakula nini? Unaiangalia Qur'ani menu yake. Hichi kwenye Qur'ani kimo hakimo. Unakwenda wapi? Unaingia direction. Yani inaitwa nini ile inakuwa kwenye gari inaitwa? Inaitwaje? Ndio Google Map. Kile kifaa chenyewe kinaitwa nini? GPRS. Msinione siku mbali sana. GPRS yako ya unapokwenda na unaporudi iwe Qur'ani na hadithi. Nataka kwenda Kariakoo, unakwenda katika GPRS ambayo ni Qur'ani. Huko ninapokwenda Qur'ani inaniongoza. Simple like that. Wenzetu masahaba walikuwa hivyo. Ndio utasikia unaambiwa sahaba yote alikuwa ikishuka aya hataki ije aya nyingine mpaka tayari aweze kuitumia ile iliyotangulia. Manake ni hivyo, hendi isipokuwa alikuwa na Qur'ani aende, akatiziki na aonyeki isipokuwa na Qur'ani. Hicho cha ngapi? Cha pili. Cha tatu, walqanaa bilqalil, kukinai. Hapa bwana pagumu sana kukinai na 10,000 aliokupa Mwenyezi Mungu ambayo umeipata kwa halali. Pagumu sana hiyo, mpaka maimamu tunakwama. Sikwambii madarueshi na maamuma kawaida, mzigo bwana we, tunatafuta hela kwa njia mbaya sana. Mfano nimeutoa hapo juu. Eh bwana, simu yangu nenda kauze, niletee kiasi fulani. Sasa mara nyingi yule mwenye mzigo wake atataka apate kikubwa, wewe upate ile faida, mgawane. Wewe utataka kile kikubwa, saa nyingine na ile faida pia unarudi hivyo.
Naibiwa.
Vipi bwana? Mungu mkubwa bwana, unamsingizia Mungu. Nakumbuka enzi fulani mimi nilikuwa nafanya kazi, nikapata hela nikanunua kigari. Na ukianza maisha mtu unanunua vigari vibovu vibovu. Nilikitaja juzi hapo. Siku nakuja na hiyo gari, mzee wangu Mungu amrahamu alikuwa amekaa barazani anaiona ile gari. Alicheka nilivyoshuka, maki kama toka kwenye kifaru hivi. Akaniambia, Walidi, hii gari ni mahaba huyu. Nikaambia hii gari niombe Mungu tu. Nikaisuka suka na watu naweza kukumbuka niliipaki pale. Na fundi wangu mmoja anaitwa Kheri Msambao. Nikamwambia leo nunua kabreta, nanunua. Naka nilitengeneza gari karibu mwaka mmoja na miezi kadhaa. Lakini pia haikupona kabisa. Ila sasa mjue. Sio kama ile miaka mwaka mmoja na kitu ilitengenea. Jamaa tunatoka mbali si yenyewe. Sasa ilivyotoka sasa nikampa ndugu yangu mmoja, nikamwambia bwana gari. Sikilizeni hiyo, si? Sikilizeni hii gari. Tufanye taxi bubu lakini mbovu. Lakini mimi mwenye gari kama vile dereva. Sasa kwa sababu hii mbovu kuna mgao mkubwa sana pamoja na ubovu wake. Mimi nipate, watoto wangu, wewe, watoto wako, fundi, trafiki, muuza spare. Yaani nilikuwa naijua hiyo migao hiyo, naijua hiyo. Hamna swala ustazi, hamna ustazi, utapata wote. Sasa naona siku zinaenda, kila akija, bwana leo traffic, mimi nasikilizia tu. Haya bwana.
Hela yote kwa hiji tena.
Leo bwana si fundi si, nasikiliza tu. Mara si tena, nikamwambia mbona mimi simo. Mimi nilikuwa najua na mimi hiyo migao ipo, lakini na mimi karata ipite. Nikamwambia wewe ushashindwa. Niachie gari. Nikawa nakaa mimi mwenyewe sasa. Hapo hapo hapo. Stumai anakumbuka. Dawasco. Naswalisha hapa na kusomesha mpaka baada ya Isha saa 3 nakaa mie pale. Abiria wa usiku wana tabu. Maana abiria wa usiku kama sio wezi walevi. Kama sio walevi malaya. Basi ndio hao. Lakini Stumai anakumbuka. Sasa ndio nikasema hapa pagumu sana kwa sababu lazima tuyaishi maisha. Pagumu sana hapa katika walqanaatu bilqalil, kutosheka na kidogo. Umesikia Madaraka? Mbaraka, usifanye mipango ya miundombinu, na ukitosheka na kidogo utakuwa kama Imam Shafi. Imam Shafi anasema aral qanaa kanzun la yanfad fasirtu bi adhyalihi mutamassik fala dha yarani ala babihi wala dha yarani munhamik
Allahu akbar. Allahu akbar.
amurru ala, anasema Fa'ishtu ghaniyan bila dirhamin amurru ala nasi mithla almalik. Anasema kukinai na 10 bob yako ya halali, anasema hiyo ni hazina isiyokauka. Nikakamatana na kukinai, nikawa sionekani napiga hodi milango ya watu kwa njaa, wala sio mwenye kubabaika na kuapa apa ovyo. Allah akwambia wallahi nipe, nitakurudishia wallahi billahi mpaka chini. Sasa huku chini kuna nini huko kwenye mchanga? Mipango tu. Wallahi. Hiyo hamna. Ukimwona mtu ana mipango hiyo ujue kakuwekea miundombinu ya kumaliza. Anasema fala dha yarani ala babihi wala dha yarani munhamik, sionekani katika milango ya watu kuwa buhuzi. Vipi bwana? Wala sionekani na babaika. Akasema faishtu ghaniyan bila dirhamin, nikawa naishi tajiri senti tano sina. Amuru ala nasi mithla almalik, nikipita mitaani kwa watu utasema mimi ndio mwenye nchi, kumbe sijala, na Mungu ananipitia huko. Kukinai Waislamu, tunaotoka kwenye saumu hapa mwaka huu tufikie kwenye kukinai, ndio kazi na lengo la kuletewa saumu ya Ramadhani. Semeni inshallah. Cha mwisho, walistidad liyaumir rahim, tujiandae na kifo. Jamaa, kifo kipo. Tena nilikuwa naongea na mheshimiwa, kinakuja kwa kasi sana, na ukitaka kujua kinakuja kasi vipi, tizama sekunde zinavyokwenda, mshale mdogo ule mwendo wa mshale ndio kifo kinavyotusogelea. Nirudie hapo. Ukitaka kujua tunalikurubia kaburi letu kwa spidi gani, ni ule mshale mdogo ule. Hakuna kitu kinakwenda mbio zaidi ya hiyo. Si tulikuwa katika Ramadhani juzi tu ndo inakuja Ramadhani, inafanya inakuja, watu wanaanza itakuwaje Ramadhani mwaka huu? Imekuwaje na leo ya 18?
Miogo, sukari itakuwaje? Yote
Kuna watu walikuwa shaanza kusingizia ngiri, mapafu. Mimi bwana nikisikia siku bwana mmoja akasema kwa Ramadhani inakuja, alisema bwana mimi mapafu na nini? Do. Watu bwana. Comedy zote zimeisha, Ramadhani ishakuja leo ya 18, tumebakisha wiki moja takriban. Inapita. Mwendo huu ndio mwendo wa sisi kwenda katika hicho kifo tunachotakiwa tujiandae nacho. Namaliza. Ramadhani mwaka huu itufikishie kumwogopa Mungu, itufikishie utendaji wa kanuni na utaratibu wa Qur'ani na Sunna, itufikishe katika kukinai na halali yetu hata kama ni ndogo, lakini itufikishe katika maandalizi ya kifo. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma afina wa tufina fal muslimin. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir. Allahumma ya man yara ma fi dhamiri wa yasma'u anta al-mu'addu li kulli ma yatawaqqa'u ya man yurajja li shadaidi kulliha anta al-mushtaka wal mafza'u ya man khazaidu rizqihi fi qawli kun umnun fa innal khayra indaka ajma'u ma li siwa faqri ilayka wasilatun fa bil iftiqari ilayka faqri anfa'u wa man alladhi ad'u wa atif bismihi in kana fadluka faqiri yumna'u hasha lijudika an tuqannitu asiyan al khayru ajzal wal mawahib awsa'u bidhulli qad wafaitu babaka aliman anna at-tadhallula 'inda babika yanfa'u waja'altu mu'tamadi 'alayka tawakkulan wa basattu kaffi sa'ilan atadarra'u fabihaqqi man ahbabtahu wa ba'athtahu wa ajabta da'wata man bihi yastashfi'u faj'al lana min kulli dhiqin makhrajan waltuf bina ya man ilayhi marji'u faj'al lana min kulli dhiqin makhrajan waltuf bina ya man ilayhi marji'u. Thumma as-salatu 'ala an-nabiyyi wa alihi khairil khalaiqi shafi wa mushaffi'un. Allahumma ya sariqa mustasrikhin wa ya ghiyathal mustaghithin wa ya mufarrija kurabil makrubin qad tara makanana wa ta'rif halana wa la yakfa 'alayka shay'un min amrina wa hasbuka min su'alina 'ilmuka bihalina. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fid dini wa barakatan fil umri wa sihhatan fil jismi wa sa'atan fil rizqi wa taubatan qabla al mauti wa shahadatan 'inda al mauti wa maghfiratan ba'da al mauti wa 'afwan 'inda al hisabi Wa amana min al'adhabi wa nasiban min aljanna warzuqna an-nadhara ila wajhika al-karim bi rahmatika arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.